Nitakuua kwa mikono yangu. Alikuwa ni rafiki yangu niliyekuwa napendana naye sana tangu enzi tukiwa wadogo, na niliishi naye kama ndugu yangu, ama naweza kusema dada yangu, na ilipelekea kuna muda watu waliokuwa wageni wa lile eneo tulilokuwa tunaishi walijua Salome ni dada yangu, ama sisi ni ndugu wa damu. Hiyo yote ilitokana na kwa sababu jinsi tulivyokuwa tupo karibu na upendo tuliokuwa nao pia. Bahati nzuri hata nyumba zetu zilikuwa ziko karibu karibu sana, na bado wazazi wetu walikuwa marafiki na majirani wa muda mrefu. Mimi na Salome tulikuwa tukisoma shule moja, darasa moja, na hata darasani tulikuwa tunakaa dawati moja. Na muda mwingi tulikuwa tukitumia vitu vyetu pamoja pia. Ilifikia kipindi walimu na wanafunzi wenzetu walikuwa wanatuita mapacha tusiofanana, na walikuwa wanapenda kutuona tukiwa pamoja. Kila sehemu tuliyokuwa tulikuwa tunatembea pamoja. Kwa ufupi, mimi na Salome tulikuwa ni marafiki tulioshibana sana. Na hiyo kufanya hata tuombe wazazi wetu tuwe tunalala pamoja kipindi tulipofika sekondari. Wazazi wetu walikubaliana na ombi letu na tukawa tunaishi nyumbani kwetu. Maisha yalikuwa mazuri sana na kila mmoja alifurahia uwepo wa mwenzake na uwepo wa familia ya mwenzake pia. Lakini wanadamu wanakuambia kilicho kizuri huwa hakidumu hata siku moja. Tulipofika kidato cha pili, baba yangu alifanikiwa kuhamisha kikazi na kuhamia mkoa mwingine. Ilitubidi familia nzima tuhame ili twende mkoa aliohamishiwa baba yangu. Haikuwa kazi rahisi kuachana na rafiki yangu kipenzi Salome. Na kila mmoja alikuwa hataki itokee ile hali, lakini haikuwezekana kuzuia sisi kutokwenda mkoa aliohamishiwa baba. Nakumbuka nililia sana kuachana na rafiki yangu niliyezoeana naye tangu udogo wangu mpaka hata kufikia umri ule tuliokuwa tumeufikia. Hata Salome alilia sana kuachana na mimi, lakini haikusaidia chochote. Tulifanikiwa kuhama na kuachana na rafiki yangu kipenzi Salome. Tulikwenda mkoa mwingine kuanza maisha mapya ya shule sambamba na marafiki wapya pia. Japo sikuweza kuwa na rafiki wa karibu kama alivyokuwa Salome. Maisha yaliendelea na tukiwa tunawasiliana na Salome kwa kupitia simu ya mkononi ambayo baba yangu alikuwa akitumia wakati alipokuwa anazungumza na rafiki yake ambaye ni baba yake na Salome. Nakumbuka nilipokuwa nakaribia kuingia kidato cha 4, baba yangu alisafiri kwenda mkoa ambao tulikuwa tunaishi zamani. Lakini cha ajabu aliondoka kwa ghafla, na siku anaondoka nilimuona usoni mwake kama mtu mwenye huzuni sana, na hata mama alikuwa anaonekana mtu mwenye sura ya kumfariji baba. Mama, kwani kuna nini? Nilimuuliza mama huku nikiwa namalizia kujiandaa kwenda shule. Wahi shule, ukirudi jioni tutaongea vizuri. Mama alizungumza akiwa anatoka ili awahi kwenda kazini kwake. Sikutaka kuendelea kubishana na mama. Ilinibidi nikubaliane naye na kuondoka zangu kwenda shule, lakini kichwani nilikuwa na mawazo makubwa juu ya ile hali aliyoondoka nayo baba sambamba na mama yangu. Jioni ilipofika kwa siku hiyo, nilichelewa kutoka shuleni kwa sababu nilikuwa namalizia maandalizi ya kujiandaa na mtihani ya muhula wa mwisho ili tuweze kwenda kidato cha 4. Nakumbuka siku hiyo niliweza kurudi nyumbani majira ya saa 1 usiku, huku nikiwa nimechoka sana, na hata nilipofika nyumbani nilijikuta nikipitiliza kwenda bafuni moja kwa moja kuoga kwa sababu nilikuwa najihisi kuumwa na kichwa. Kwa hiyo nilichokifanya ni kwenda kujimwagia maji ili kusudi niupoze mwili wangu, niupoze kwa joto lililokuwa limenipanda kwa siku hiyo. Nilipomaliza kujimwagia maji, nilitoka bafuni huku nikiwa sijielewi na nikaokota begi langu mahala lilipokuwa nimelibwaga chini sakafuni na kuingia ndani huku mkono wangu wa kushoto nikiwa nimeshika nguo zangu za shule na mwili wangu nikiwa nimejifunga kitenge cha mama. Lakini hata kabla sijaingia chumbani, mara nikasikia sauti ya baba ikiniita na kunifanya nishtuke sana, kwa sababu kichwani mwangu nilijua baba amesafiri na asingeweza kurudi kwa siku hiyo kutokana na mahali alipokuwa anakwenda. Nilisimama na kumtizama baba aliyekuwa amekaa mezani akinywa juisi huku akiwa ananitazama, lakini usoni mwake alionekana kabisa ya kwamba hana raha, kuna kitu kilikuwa kinamsumbua sana. Una matatizo gani? Baba yangu aliniuliza. Hapana, sina matatizo. Okay, sawa. Nenda kavae uje hapa tuongee. Baba aliongea akiwa ananyanyua glasi yake ya juisi. Niliondoka na kwenda moja kwa moja hadi chumbani kwangu, kisha nikafungua mlango, lakini nilipoingia chumbani nikajikuta napigwa na butwaa baada ya kumkuta msichana wa makamo yangu amejilaza kitandani, tena mwenye usingizi mzito, na kunifanya nibaki nikimshangaa. Kwa bahati mbaya sikuweza hata kumjua kwa sababu alikuwa amelala huku uso wake ameutizamisha ukutani. Nilimtizama kwa muda kisha nikaachana naye na kuchukua nguo zangu, kisha nikavaa na kutoka kwenda varandani ili nipate kuzungumza na baba yangu. Nilifika nikakaa mezani, lakini kwa wakati huo mama na yeye aliweza kuja kukaa karibu yangu na wote walionekana wana sura zenye huzuni.
Nilibaki nikijiuliza kichwani mwangu kwa nini wazazi wangu kwa siku hiyo wamekuwa kwenye hiyo hali bila kupata majibu sahihi. Leila mwanangu, tumekuita hapa, kuna jambo tunahitaji kuzungumza na wewe kama mtoto wetu. Baba alianza kuzungumza na kunifanya nimtazame mama kwa umakini ili kujua kama kuna kitu kibaya nimekifanya ama la. Nilipomtazama mama ili nipate kujua kama kuna kosa nimelifanya, mama naye hakuonyesha kama kuna kitu nimekifanya, maana kama huwa nimefanya kosa kabla hata baba halijamfikia basi lazima nizungumze na mama, ndipo baadaye baba na yeye apewe taarifa na yeye azungumze na mimi. Lakini hapo mama anakuwa upande wangu na kunipatia taarifa zote ambazo baba anataka kuniambia. Kwa siku hiyo haikuwa hivyo. Niliona wote wako upande mmoja na kunifanya kichwani niwe na mawazo mengi sana na kujiuliza maswali mengi yasiyokuwa na majibu. Kuna matatizo yaliyotokea tangu jana usiku na hatukupata muda wa kuzungumza na wewe kwa sababu ulikuwa umelala na hatukutaka hata kukusumbua kwa vile ulikuwa umechoka sana. Lakini pia tukaona sio vizuri kukueleza, maana ingekuwa mapema sana kutokana na taarifa yenyewe tulivyoipata. Akatulia na kunitazama usoni kuona kama kweli namsikiliza kwa umakini ama nina mambo yangu. Nadhani kuna mgeni umemkuta amelala chumbani mwako. Ndiyo, lakini sijajua ni nani. Niliuliza kwa mshangao huku nikiwatazama wazazi wangu. Ni rafiki yako Salome. Hata kabla baba hajaendelea nilijikuta nikinyanyuka kwa furaha huku machozi ya furaha yakiwa yananitoka na kwenda kukimbilia chumbani. Sikutaka hata kuuliza. Nilipofika chumbani nikapanda moja kwa moja kitandani na kumrukia rafiki yangu aliyekuwa amelala fofofo na kuanza kupiga kelele za furaha. Lakini cha ajabu rafiki yangu huyo hakuwa kwenye hali ya furaha kama nilivyokuwa nategemea. Ndio kwanza aliamka akiwa mchovu na mnyonge, na alipoweza kuniona mimi ndio kwanza alianza kulia kwa uchungu sana. Nilijikuta hata mimi natulia na kumtazama usoni huku nikiwa sielewi kwa nini amekuwa kwenye ile hali, na wakati ni siku nyingi hatujaweza kuonana na ingetakiwa kila mmoja wetu awe mwenye furaha baada ya kukutana tena. Alionekana Salome kunikumbatia huku akiwa analia kwa uchungu na kwikwi nyingi zisizokwisha, na mimi ilibidi tu nifanye hivyo huku na mimi nikionekana kuanza kulia kwa sababu nilijiona nashikwa na huzuni kwa ile hali niliyomwona nao rafiki yangu. Leila, ilisikika sauti ya mama ikiniita mlangoni. Nilipogeuka na kutazama mlangoni nikakutana na mama akiwa amesimama na baba akiwa nyuma yake, na wote wakiwa wamejawa na huzuni huku wakitutazama sisi tuliokuwa tumekumbatiana kitandani. Nilijikuta namwachia Salome huku nikiwa nawatazama wazazi wangu, na wakanipa ishara ya kutoka chumbani na kwenda walikokuwa wamesimama wao ili twende varandani kuendelea na mazungumzo. Nilinyanyuka na kwenda hadi alipokuwa amesimama mama yangu. Salome mama, endelea kupumzika mwanangu. Mama alizungumza kwa upole na unyenyekevu mkubwa huku akinishika mkono. Nashukuru mama. Salome aliitikia huku akiwa anafuta machozi yake na kujilaza kitandani. Kwani amekumbwa na nini? Niliamua kuuliza. Amekumbwa na matatizo makubwa, naweza nikasema ni pigo kubwa sana kwake. Nini? Wazazi wake wote wawili wamefariki kwenye ajali ya gari miezi miwili iliyopita, na ndugu zake wameuza nyumba na mali zao kisha wakamtelekeza mitaani. Baba aliongea akiwa anakaa kwenye kiti. What? Niliuliza huku nikiwa nakaa na mimi kwenye kiti. Amepitia kipindi kigumu mpaka kuja sisi kupata taarifa hiyo jana kutoka kwa mtu ambaye ni msamaria mwema na aliyekuwa anajua urafiki wa familia yetu na familia yake. Ndipo leo asubuhi nilipoamua kwenda kumchukua. Kwa bahati nzuri ofisini tulikuwa na safari ya kuelekea huko kwa ndege, na ndipo na mimi nikaamua kumbeba Salome ili aje tuishi naye hapa nyumbani. Baba alizungumza huku akiwa anatokwa na machozi. Nakupenda baba yangu. Nilizungumza huku nikiwa nanyanyuka kwenda kumkumbatia baba yangu aliyekuwa anaendelea kulia kutokana na kifo cha rafiki yake. Kila mmoja wetu pale varandani alikuwa akilia kutokana na ukaribu wa ile familia ya Salome sambamba na urafiki tuliokuwa nao kuanzia wazazi wetu mpaka sisi watoto. Baba yake na Salome alikuwa na urafiki na baba yangu. Mama yake pia alikuwa na urafiki wa karibu na mama yangu. Na hata sisi watoto pia tukaja kuwa marafiki mpaka kiasi cha watu kujua kwamba sisi ni mapacha ama ndugu wa tumbo moja. Ulifika muda wa chakula cha usiku na nilikwenda kumwamsha Salome, lakini alikuwa akionekana mchovu na kama anaumwa hivi, japo kila nilipokuwa namuuliza alikuwa anakataa na kujikaza. Tulikwenda hadi mezani na kuanza kula chakula, lakini Salome hakuweza kula kama ilivyo kawaida kwa mtu mwenye afya zake. Salome mwanangu, kula na ujisikie upo nyumbani. Mama alimbembeleza Salome aliyekuwa ananyanyuka kurudi chumbani. Nimeshiba mama na nimechoka, naomba nikapumzike, huku akianza kutembea kuelekea chumbani. Tulibaki tukimtazama na wazazi wangu, na mwisho wa siku na mimi nikamaliza kula na kuhitaji kwenda chumbani. Lakini mama yangu aliniita na kuanza kuzungumza naye. Leila mwanangu, Salome kwa sasa ni ndugu yetu, ni mtoto wetu wa pili baada ya wewe. Kwa hiyo unatakiwa uishi naye kama ndugu yako wa damu, maana ana hadithi ndefu pale alipo. Huku mama alikuwa akitaka kuondoka. Hebu subiri kwanza mama. Kuna nini tena? Umezungumza habari ya hadithi ndefu. Kuna habari gani nyingine zaidi ya hii waliofariki wazazi wake? Waliofariki walikuwa sio wazazi wake. Tulimchukua tu kwenye kituo cha kulelea watoto yatima, na yote hiyo ni kwa sababu rafiki zetu walikuwa hawana uwezo wa kupata mtoto. Na ndio maana tuliwashauri waende kuchukua mtoto kwenye kituo cha kulelea watoto yatima. Kwa hiyo Salome, wale waliofariki walikuwa sio wazazi wake wa kumzaa. Lakini yeye mpaka sasa hajui hilo swala. Na hata wale ndugu waliokwenda kuuza vitu pale nyumbani kwao wanatambua hilo, na ndio maana hawakutaka hata kumjali na kuendelea kuishi naye. Mama, ndio ukweli huo, lakini chunga ulimi wako ili asije kujua hii habari. Sawa, lakini nenda kalale, tutazungumza zaidi kesho. Sikutaka kuendelea kubishana na mama mahali pale, niliamua kuendelea na safari yangu ya kuelekea chumbani huku nikiwa nazidi kuumia na kumsikitikia rafiki yangu Salome. Siku zote tulivyokuwa tuko pamoja na kucheza wote, mimi nilikuwa najua wale ndio wazazi wake, lakini kumbe sivyo, ilikuwa ni kinyume kabisa. Maskini Salome, nilibaki nikijisemea moyoni huku nikiusukuma mlango na kuingia chumbani kwangu. Nilipoingia chumbani nilimkuta Salome amekaa kitandani huku akiwa amejinamia, lakini nilipomtazama vizuri niligundua alikuwa ametapika chakula chote. Haraka nilimuwahi na kumtaka akae vizuri huku nikimpima joto la mwili wake kuona kama ana homa ama la. Niligundua joto lake liko juu sana, na ndipo haraka nilipotoka chumbani na kwenda kuwagongea wazazi wangu ili kusudi waje kufanya mpango wa kumpeleka hospitali Salome. Hatukuchukua muda, nyumba nzima tuliondoka kwenda hospitali kumpeleka Salome ili akapatiwe matibabu, na tulipofika alifanyiwa vipimo vya kina na baba alirejea nyumbani akituacha mimi na mama kwa ajili ya kumwangalia Salome alikuwa amelazwa. Salome alitibiwa na alikutwa na malaria, lakini kwa bahati nzuri baada ya siku mbili aliruhusiwa kutoka wodini na tukarudi naye nyumbani. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu na siku hiyo sikufanikiwa kwenda shule kwa sababu ya kumuuguza rafiki yangu kipenzi. Maisha yaliendelea na Salome mwisho alifanikiwa kupona kabisa. Wazazi wangu walifanikiwa kumtafutia uhamisho na akaanza kusoma shule niliyokuwa nasoma mimi tena darasa moja. Urafiki wetu ulirejea kama zamani na tukawa tunapendana sana kama kipindi cha awali, na wanafunzi wenzetu walikuwa wanapenda upendo wetu tuliokuwa nao. Tulifanikiwa kufanya mitihani pamoja na tukafunga shule, lakini kwa awamu hiyo hatukufanikiwa kwenda likizo sehemu yoyote. Cha zaidi tuliendelea kusoma masomo ya ziada tukiwa pale pale nyumbani. Baadaye nilikuja kugundua kitu kwa rafiki yangu Salome, na yote hiyo ni baada ya kukagua madaftari yake na kukutana na notebook ambayo ilikuwa imeandikwa namba ya gari ambayo kiukweli sikuweza kuitambua. Kila sehemu ya ile notebook ilikuwa imeandikwa namba ya gari ile ile na kunifanya kichwani mwangu nibaki najiuliza maswali mengi sana. Kwa nini iwe hii namba kila sehemu? Nilikuwa najiuliza huku nikiwa nafunua ile notebook ya Salome. Lakini mwishowe nilishindwa kugundua na kuamua kuifunika na kuirudisha mahali pake, na baada ya muda kidogo Salome aliingia na kwenda kujilaza kitandani. Nakumbuka tulifanikiwa kumaliza masomo yetu ya kidato cha 4 na kufanikiwa kufaulu kwenda kidato cha 5, na kwa bahati nzuri tulifanikiwa kwenda shule moja pia. Shule hiyo ilikuwa ni ya wasichana, ambapo wazazi wangu walitulipia ada wote wawili, yani mimi na rafiki yangu Salome. Nako tulisoma na tukamaliza na kufanikiwa kwenda chuo kikuu. Lakini kwa safari hii mimi na Salome tulitengana na kila mmoja alikwenda chuo chake. Maisha ya chuo yaliendelea na tulipofika mwaka wa pili, kwa bahati nzuri mimi sikufanikiwa kurudi nyumbani kutokana na field niliyotakiwa kwenda kufanya mkoa mwingine tofauti na nyumbani. Lakini rafiki yangu Salome yeye alifanikiwa kurudi nyumbani na alikwenda kufanya field mkoa ambapo ndipo tunapoishi. Baada ya mwezi mmoja kupita, ndipo nilipokuja kupata habari ya kwamba wazazi wangu wote wawili wamefariki ghafla. Kiukweli niliumia sana na ilikuwa habari mbaya kwenye maisha yangu kwa sababu sikuwahi kutegemea kupata taarifa kama ile. Kilichokuwa kimenishangaza zaidi ni kwamba wazazi wangu walikuwa wazima kabisa na hawakuwa wakisumbuliwa na maradhi yoyote. Na isitoshe siku moja kabla ya kifo chao nilifanikiwa kuzungumza nao kwa kupitia simu ya Salome. Na tulizungumza nao mambo mengi na mengi zaidi. Walikuwa wanamsifia sana rafiki yangu huyo kwa kipindi chote ambacho yeye alikuwa nyumbani bila ya uwepo wangu. Walisema ya kwamba Salome amewafanya wajisikie kama mimi nipo nyumbani kwa sababu aliwajali na kufanya kazi zote za pale nyumbani hata kabla hajakwenda sehemu aliyokuwa anafanyia field. Lakini kwa nini asubuhi tu niambiwe wamekufa na chanzo chake hakijajulikana? Hapo ndipo tatizo na kichwa kilipoanza kuniuma kila nilipokuwa nafikiria hilo swala.
Nilirejea nyumbani na msiba ulifanyika na tukafanikiwa kuwazika wazazi wangu, mimi, Salome sambamba na ndugu wengine wa familia yetu. Lakini kipindi tuko kwenye msiba, Salome alifanikiwa kunipatia kikaratasi chenye ujumbe ambapo nje kulikuwa kimeandikwa namba ya gari ambao alikuwa anaipenda sana kuiandika kwenye notebook yake bila kujua alikuwa anamaanisha kitu gani. Kiukweli sikufanikiwa kuufungua huo ujumbe. Nilijikuta nikiuweka kwenye drawer ya vitabu vyangu na huku nikiendelea na taratibu nyingine za msiba mpaka pale ulipomalizika. Mwisho wa siku walikuja polisi nyumbani kwa ajili ya kuleta ripoti juu ya kifo cha wazazi wangu. Na nakumbuka siku hiyo Salome hakuwepo nyumbani, alikuwa ametoka amekwenda kwenye shughuli zake za field. Polisi walikuja na kunipatia chanzo cha kifo cha wazazi wangu, na aliyekuwa anatuhumiwa kufanya hilo tukio la mauaji kwa kweli sikuweza kuamini kwa jinsi ile ripoti ilivyokuwa inasema. Salome ndiye aliyehusika kwenye kifo cha wazazi wangu na haikufahamika kwa nini alifanya vile. Niliumia sana na nililia sana kwa sababu kwa jinsi wazazi wangu walivyojitoa kwa hali na mali kwa ajili yake, halafu leo amekwenda kuwapa zawadi ya kifo kama fadhila kwao. Sikutamani hata kumuona Salome, maana nilihisi ningeweza kumfanya vibaya. Salome, kwa hiki ulichokifanya kwa wazazi wangu, nitakuua mwenyewe kwa mikono yangu. Sitotaka uende mikononi mwa polisi na hisi hawatakupa adhabu unayostahili. Nilijikuta najisemea huku nikiwa nalia mwenyewe chumbani. Ilihitimu usiku majira ya saa 5 kamili ndipo Salome alifanikiwa kurudi nyumbani na kunikuta nimekaa mezani nikiendelea kupanga panga vitu vya ndani, maana baadhi ya ndugu wengi walikuwa wameshaondoka nyumbani baada ya msiba kumalizika. Leila, Salome aliniita huku akija kunikumbatia na kunibusu. Kiukweli sikuwa sawa na nilishindwa kumchangamkia kama anavyokuaga siku zote na kumfanya Salome ahisi kitu hakiko sawa kwa upande wangu. My dear, usijali sana, kila kitu kitakuwa sawa mpendwa wangu, ni mapenzi ya Mungu tu. Huku akiwa bado amenikumbatia na kunipapasa. Salome alijitahidi kunibembeleza lakini haikuzaa matunda. Maana moyoni mwangu nilikuwa nimeshachafuka kutokana na kujua ukweli wa nani aliyehusika kwenye vifo vya wazazi wangu, na mbaya zaidi ni yeye ndiye aliyehusika kwenye hivyo vifo. Ila samahani sana Leila. Salome alizungumza hiyo kauli na kunifanya ninyanyue uso wangu na kumtazama nikihitaji kujua alikuwa anataka kuzungumza kitu gani. Nilitamani kuendelea kuishi na wewe kwenye hiki kipindi kigumu, lakini nimepatwa na dharura ambayo inanitaka nikakae huko kwa mwezi mmoja mwingine. Kwa hiyo kipenzi, leo usiku nitakiwa kuondoka ili nijiandae na safari ya alfajiri na mapema. Huku akiwa ananifuta machozi mashavuni mwangu. Kichwani mwangu nilijua fika Salome anataka kutoroka kwa sababu ya tukio la kuwaua wazazi wangu, na nilihisi tayari ameshajua ya kwamba polisi wameshambaini ya kwamba yeye ndiye aliyefanya hilo tukio. Sikutaka kubishana naye, nilichokifanya nilimkubalia na akawa anajiandaa kwa kupanga panga mizigo yake, huku na mimi nikiwa namwandalia mkate kwa kumpakia siagi na Blue Band. Ilikuwa ni kawaida yetu kama mmoja siku hiyo atakuwa na safari basi mwenzake atatakiwa kumwandalia mikate kama heshima na baraka kwake ya kumtakia safari njema huku aendako. Salome alifanikiwa kumaliza kujiandaa na mimi nilikuwa nimeshamaliza kuandaa mikate ambayo ataitumia kama kifungua kinywa cha kesho atakapokuwa safarini. Tuliagana mimi na Salome, lakini kichwani mwangu na machoni mwangu nilikuwa nikimtazama Salome kwa makini bila hata kujua kwa nini aliamua kufanya vile kwa wazazi wangu. Mwishowe niliamua kumpatia ujumbe ambao nje ya karatasi na mimi nilimwandikia ile namba ya gari anayopenda kuiandika yeye kila mahali. Salome alitabasamu kisha akauweka kwenye begi ule ujumbe na kuwahi kutoka nje, na kwa kuwa alikuwa na haraka sana aliweza kuita bodaboda na kuondoka zake. Nitakuua kwa mikono yangu hata kabla polisi hawajakufikia. Nilibaki nikijisemea huku nikifunga mlango. Asubuhi na mapema niliamka na kuanza kuendelea kufanya usafi huku nikipangapanga baadhi ya vitu, tukisaidiana na dada zangu, watoto wa baba zangu wakubwa waliofika asubuhi hapo nyumbani baada ya kusikia kwamba nimebaki peke yangu. Kwa hiyo wakaamua kuja ili tuishi nao pamoja kwa ajili ya kunifariji mimi. Nilipomaliza kufanya usafi nilikwenda kuoga na kuingia chumbani. Ndipo nilipokumbuka ya kwamba ule ujumbe niliopewa na Salome sikuwahi kuusoma. Haraka nikaenda kufungua ile drawer na kutoa ule ujumbe ili nipate kujua kuna nini ndani yake. Taratibu nilianza kuikunjua ile karatasi na kukaa kitandani kwa kutulia ili nipate kuusoma. Mpendwa Leila, nasikitika ya kwamba kuna siri iliyokuwa nyuma ya maisha yangu ambayo hukuwahi kuifahamu. Najua huwa unajiuliza sana kwa nini napenda kuandika namba ya gari kwenye notebook yangu. Kiukweli hiyo namba ya gari ni namba ambayo sitoweza kuisahau kwenye maisha yangu. Ni namba ya gari aliyokuwa anaitumia baba yako zamani, na ndiyo gari lililotoa uhai wa wazazi wangu mbele ya macho yangu. Kiukweli moyoni mwangu nilipanga kuja kufanya kisasi na kuapa ya kwamba Nitakuja kumuua kwa mikono yangu mtu aliyefanya lile tukio, na kwa bahati nzuri nilifanikiwa kusaidiwa na huyo huyo aliyesababisha mauaji ya baba yangu. Mungu ana yake. Wakili aliyemtetea baba yako mahakamani ndiye yule uliyekuwa unamfahamu kama baba yangu. Na walipofanikiwa kushinda kesi, ndipo walipopanga kuja kunisaidia na kuishi na mimi kama mtoto wa wakili, lakini haikutosha kunifanya mimi niwasamehe. Na hata kifo cha waliokuwa wanasadikiwa ni wazazi wangu, ni mimi ndiye niliyekitengeneza. Nasikitika kukwambia hizi kauli, lakini sikuwa na jinsi rafiki yangu kipenzi. Ilinibidi nifanye hivyo tu, na mimi ndiye niliyehusika kwenye vifo vya wazazi wako, na niliwaua kwa sumu. Pole sana na naomba unisamehe kwa hilo. Nakupenda sana. Ujumbe ulisomeka hivyo na chini akawa ameandika namba ya gari. Taratibu nilitulia na kuvuta kumbukumbu, na kweli ile namba ya gari ilikuja kichwani mwangu na kugundua ya kwamba ni gari alilokuwa anatumia awali marehemu baba yangu kabla ya kuliuza. Aliliuza kipindi fulani alipopata ajali ya kugonga watu wawili, mtu pamoja na mkewe. Sasa hapo ndipo nilipokuwa naanza kupata picha kamili kwa nini Salome alifanya yale mauaji. Lakini nilipokuja kukumbuka ya kwamba Salome mwenyewe hayupo na atakuwa ametoroka, ndipo nilipokaa chini na kuanza kuhisi maumivu ya kichwa. Huko njiani kwenye safari ama kwenye basi alilokuwa amepanda Salome kuelekea nchi ya jirani, alikuwa ametulia akila ile mikate nilikuwa nimemwandalia huko mkononi akiwa anachezea kile karatasi nilichokuwa nimempatia bila kukisoma. Alipomaliza kula ile mikate alitulia, kisha akafungua kile karatasi ili apate kusoma kilichomo ndani yake. Dear Salome kipenzi changu, kauli ya pekee naweza kusema ni kwamba nitakuua kwa mikono yangu na niko tayari kukuokoa mbele ya polisi ili nije nifanye hivyo. Kwanza alitulia na kubaki akicheka kwa sababu alijua fika sitoweza kufanya hivyo kwa sababu alikuwa ameshatoroka na sitoweza kukutana naye tena. Alipomaliza kucheka aliendelea kuusoma ule ujumbe. Nasikitika sana kukufanyia jambo kama hili, lakini sikuwa na jinsi rafiki yangu. Ilinibidi nifanye hivyo ili nafsi yangu ibaki ikiwa huru na ili niweze kukusamehe. Na kutakia safari njema ya kwenda mbinguni ni wako kipenzi Leila. Ujumbe huo ulisomeka hivyo. Salome baada ya kuusoma huo ujumbe alitaka kucheka lakini alishindwa na kujikuta akipatwa na maumivu makali ya tumbo na kujikuta akitema damu. Damu ambazo zilikwenda moja kwa moja hadi kwenye ile karatasi na kuichafua vibaya. Salome alitapika damu nyingi sana na kufanya hata abiria wengine wampigie kelele dereva ili apate kusimamisha basi, na yote hiyo ili wapate kumsaidia Salome kwa kumpeleka hata zahanati iliyokuwa karibu na njiani. Walikuwa wameshachelewa kwa sababu Salome alikuwa ameshakufa huku ameshika ile karatasi yenye ujumbe niliyokuwa nimemwandikia mimi. Polisi walipofika walifanya uchunguzi wao na mwishowe wakachukua mwili wa Salome na kuupeleka hospitali kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Kiukweli nilikuwa nimemwekea sumu kwenye ile mikate, na hiyo yote ni kwa sababu nilihitaji kufanya kisasi juu ya kifo cha wazazi wangu, na kweli nilifanikiwa kwenye hilo. Nikiwa natoka chumbani huku nimejiandaa kwa ajili ya kwenda mkoa ambao ndiko nilikokuwa nafanya field, mara polisi walifika na kunikamata kwa tuhuma za mauaji ya rafiki yangu kipenzi Bibi Salome. Sikuwa mbishi wala sikutaka kuwasumbua maafisa wa polisi kwa sababu moyo wangu na nafsi vyote vilikuwa vimefurahi na kuridhika kwa kile nilichokifanya kwa Salome. Walinichukua na kunipeleka kituoni kwa ajili ya kusubiria uchunguzi ufanyike ili nifikishwe mahakamani kwa ajili ya hukumu yangu. Na kweli baada ya uchunguzi kufanyika na kukamilika, nilikutwa na kosa la mauaji kwa kusudia na nikasomewa kesi yangu na kupewa hukumu ya miaka 10 jela. Kuna muda lazima uifurahishe nafsi yako hata kama mwisho wake huwa mbaya kwako, kuliko kuendelea kuishi kwa uhuru huku nafsi ikiwa haina raha. Nafurahi kuwa huku niliko sasa, kwa sababu nilifanya kile ambacho niliona kitanipa furaha. Nilifanikiwa kumuua aliyeua wazazi wangu tena kwa mikono yangu mwenyewe. Ni kitu ambacho mimi binafsi najiona shujaa sana. Pumzika kwa amani rafiki yangu kipenzi Salome, na wapumzike kwa amani wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Nilijikuta nikijisemea maneno hayo huku nikiwa nalala kitandani kwa mara ya kwanza tangu niingie jela. Mpenzi msikilizaji, na huu ndio mwisho wa simulizi yetu. Inaenda kwa jina la Nitakuua kwa Mikono Yangu. Natumai wengi mmejifunza na mmeburudika kupitia simulizi hii. Mtunzi wa simulizi hii akiwa ni Amani H Kigoe. Anapatikana hapa hapa Simulizi Mix Entertainment. Tafadhali endelea kuwa nasi katika chaneli yetu. Pia usisite kusubscribe, kushare, kulike, hata kucomment pia. Unaruhusiwa. Asante na karibu.